Kwa hiyo mimi naweza nikaongea naye na akawasaidia.
Wewe mshangazi wewe. Umefuata nini hapa?
Mbona sikuelewi?
Ah, uelewi nini? Mungu wangu. Umenifuata nini nyumbani kwangu? Nisikilize. Usiniharibie familia yangu. Mimi na wewe tulishaachana. Wewe sio mtu. Wewe ni jambazi. Na niliamua kuachana na wewe rasmi siku ambayo niligundua kwamba unataka ushirikiane na majambazi wenzio kuuza kiwanja changu cha urithi. Ndio siku ambayo niliamua kwamba tunaachana. Sasa ni kitu gani kimekuleta hapa?
Adeli, si tumeelewana kabisa jamani, unaenda kunipa hizo dokumenti, twende basi.
Ah, mke wangu. Mi simjui huyu. Na sielewi kinachoendelea hapa.
Wewe umefanya nini? Nakuuliza umefanya nini mpaka najitambua? Kibaya zaidi anakuita mke wangu. Ha! Mungu wangu, nimekwisha.
Bakase, namshukuru Mungu sasa hivi umepona mme wangu. Yaani mwanzoni sijui ulikuwaje. Ulikuwa unanichukia mimi na mwanao Kase. Ulikuwa hutaki hata kutuona, yaani ulikuwa unatuona sisi kama takataka. Yaani naamini kabisa yule mwanamke Bakase alikuwa amekuroga. Kwa sababu ulikuwa huambiwi chochote kuhusu yeye. Yaani ulikuwa unamuona yeye ndo yeye. Kila kitu ulikuwa unamsikiliza. Alikuwa anakupelekesha. Jamani. Yaani namshukuru Mungu sasa hivi kupitia baba umepona. Na imani sasa hivi kila kitu kitakaa sawa. Yaani sijui alikuwa amekupiga kipapai. Unajua Bakase ulikuwa kama taira. Yaani akikwambia hiki unakimbia, nenda huku unakimbia. Yaani ulikuwa unamsikiliza, unamnyenyekea. Na imani sasa hivi Bakase tutaishi vizuri kama tulivyokuwa tunaishi mwanzo. Yaani nimefurahi sana kwa kweli, sijui hata nisemeje.
Ya, ni kweli nimepona. Alafu umemzungumzia Kathe. Yuko wapi?
Kase ameenda shule. Hata hivyo saizi ndo mida yake ya kurudi. Atakuwa anarudi.
Hivi nikuulize kitu, maana umesema kwamba baba yako ndo kanisaidia hadi nimepona. Unaweza ukaniambia amefanya fanyeje?
Hata anajua basi Bakase, mimi hata sijui. Nilivyoona migogoro haiishi kwenye nyumba yetu, nikaona nikamshirikishe baba.
Nimemwambia baba, basi nilivyomwambia ndo tumekuja naye mpaka hapa. Tena huwezi kuamini Bakasi, tumekuja kwa kupaa. Tulivyokuwa tunaelea angani, yani sijui, yani nilikuwa naona kama sijui tuko wapi. Basi tumefika zetu hadi hapo mlangoni getini, nikaona baba anachukua dawa zake anaweka pale getini, na akasema kwamba ukivuka tu pale getini alipoweka dawa zake unapona. Na kweli ulivyovuka tu pale ukapona. Yaani ukiniuliza amefanyaje fanyaje Bakasi, mimi hata sijui. Sinajua wale ni wazee wa zamani. Babangu ni mtundu mtundu sana yule. Yaani sijui hata amefanyaje fanyaje. Atakuwa ametumia tu ujanja ujanja wake ndio hivyo amepona. Yaani kusema kweli nina furaha sana Bakasi.
Kitufe, samahani kwa kuita huku jamaa wangu. Vipi, kinaendelea nini hapo nyumbani? Ushawapa nani taarifa? Na vipi, mamake ushamwambia chochote?
Sela wangu, yaani sijamwambia mtu yeyote. Yaani jambo hili nimeficha. Nimefanya iwe siri. Sijamwambia mtu yeyote kuhusu kifo cha Halima. Anejua jambo hili au swala hili mimi na Sheni wewe nyumbani pale, na wewe ulianipigia simu ndo nikakupa taarifa kwamba Halima anifariki. Hata mama yake sijamwambia na sitaki kabisa ajue.
Safi sana Kitufe. Nimefurahi kusikia hivyo. Hii ni taarifa njema sana kwangu na kwako pia. Namaanisha kwetu sote. Kitufe, iko hivi. Nimefurahi sana sana kujua kwamba watu walio wengi hawajajua kuhusiana na kifo cha Halima. Basi hapa nilipo na taarifa njema. Tuna uwezo wa kumrudisha Halima duniani. Najua hujanielewa kutokana na hiki ninachokuambia ni kitu cha ajabu sana. Lakini iko hivi, nimepata mtaalamu. Na huyo mtaalamu ni hatari sana. Yaani yeye ana uwezo wa kurudisha watu ambao wameuawa kishirikina. Na kama unavyojua mazingira yaliyotokea kwa Halima ni mtu ambaye kauawa kishirikina. Sawa, kwa mimi sijataka kuchelewesha mambo baada ya kupata huyo mtaalamu. Nikaa nimempiga kabisa moja kwa moja na bajaji ili aje twende pale nyumbani, unipe mwili wa Halima nimpelekee mtaalamu akafanye jambo. Ila na kuhakikishia na alivyoniambia yeye kwa maneno yake, kesho tutarudi na Halima akiwa mzima kabisa na akiwa anatembea kwa miguu yake miwili. Yaani ugonjwa wake wote, hata ule uchizi uchizi aliokuwa nao, wote utakuwa umeondoka. Twende nyumbani haraka ukanipe mwili wa Halima ili akafufuliwe.
Wewe jamaa, nikokotee mama. Yaani kutandike hapa hapa. Nitakufurumua.
Kwa hiyo kwa kifupi, unataka kuniambia kwamba nimeoa kwenye familia ya wachawi?
Mchawi? Unamaanisha nini kusema hivyo?
Mpigie simu baba yako kabla hajafika mbali. Nina mazungumzo naye.
Efu wewe umeona wapi mtu anafariki alafu anafufuliwa? Halima amekuwa Bwana Yesu yule. Nakuuliza wewe, amekuwa Bwana Yesu yule kwamba amefariki alafu afufuliwe? Nisikilize nikwambie kitu msee. Maana wewe unapenda kujisema sema data. Kujielekeza elekeza vitu visivyoeleweka. Unajua wewe ndio ulioniponza. Nilikuwa nakusikiliza kila kitu unachonielekeza. Unanielekeza vitu, hamna mtulisa mtu, unamuelekeza na kusikiliza. Yaani kama una akili timamu, alafu vitu vinazidi kuwa vingi visivyokuwa na maana mpaka ametokea matatizo nyumbani pa. Tena sasa hivi amekuwa matatizo ya msiba kwa sababu yako wewe. Alafu wewe nyumbani pale, sio kwamba wewe upo kwenye familia yetu sisi. Yaani wewe ni rafiki wa Halima tu basi. Na nilivyokutafuta wewe unisaidie swala lile au matatizo yale, sio kwamba wewe ni ndugu yetu sisi. Wewe ni rafiki tu wa nyumbani pale. Sasa usijimilikise vitu visivyokuwepo. Haya, leo unakuja hapa na jambo lingine, twende tukaganga. Tukamfufue Halima. Wewe unachekesha. Umekumwona nani anafufuliwa? Dunia hii ulimu anafufuliwa na Kama sikudanganya na watu. Na kingine, usije ukamwambia mtu yeyote yule kwamba Halima anifariki. Tuache na mambo yetu sasa. Hatukutaki kabisa usagale nyumbani pa. Yaani usije. Sasa wewe njoo uone kitachokukuta. Usije nyumbani pa. Ninavyokuambia. Usije kabisa. Ukome na ukomae. Usilete matatizo eti kusema mambo ya kufufua fufua. Kafufue ndugu zako. Maana wewe usije kusema kwamba hakuna ndugu yako hajafariki. Wanifariki kibao kwenu. Ukafufue ndugu zako watembee. Wawe ngangari. Umwache Halima. Halima nifariki, umwache apumzike. Hatutaki kabisa matatizo na wewe tena.
Lakini Kitufe.
Kwenda zako bwana. Yaani unakuwa mtu una akili kila siku unajifanya unatuletea matatizo tu nyumbani.
Huyu jamaa vipi huyu? Mbona kama simuelewi? Hivi yani kwa majibu anayojibu hapa kweli kama kuna kitu hapa ananificha.
Fuatisha hiki nilichokuambia. Hatupaswi kumuamini mtu yeyote isipokuwa mama yake na huyu ndiye tunapaswa kumwamini.
Kijana, wanasema usikatae wito, kataa neno. Safari nilikuwa nimeshaianza ya kwenda nyumbani kwangu na nilifika mbali sana, hata lile bonde ambalo lipo karibu na huku kwenu nishashuka nikapandisha, lakini nikasikia simu napigiwa. Natoka wapi? Natoka kwa mwanangu. Ambia mzee, kama hujafika mbali rudi nyumbani, mume wangu ana mazungumzo na wewe. Nami nimerudi mpaka hapa. Kwa maana gani? Kwa maana ana mazungumzo. Lakini nimefika hapo umesimama tu, wakati utakiwa ukae chini tuzungumze.
Ni kweli mzee, nimekuita na kuhusu swala la kukaa sidhani kama lina umuhimu, kwa sababu nadhani hata hapa niliposimama unanisikia vizuri tu. Kuna jambo moja limefanya nikuite, kwa sababu nimekuwa nikijiuliza katika kichwa changu baada ya hilo jambo kutendeka, nikawa sipati jibu. Nikaona nisibaki na dukuduku moyoni, ndio nikamwamuru mtoto wako akupigie uje hapa ili tuweze kuzungumza. Labda nisipoteze muda. Mwanao kaniambia kwamba mimi nilikuwa nimerogwa, yaani nimewekewa uchawi. Akakuita wewe, sijui ukafanya fanyeje hadi ukaniondolea huo uchawi. Baada ya kuambiwa hivyo, basi nikawa najiuliza umefanya fanyeje mpaka kunifanikisha hili, kwa sababu nakujua sio mchungaji, sio padri wala sio shehe, na sijawahi kukuona au kukusikia ukiwa muumini wa imani yoyote ile. Swali langu ni hili hapa mzee, kama wewe hauna hata mojawapo ya vigezo nilivyovitaja, umewezaje kulifanikisha hili? Yaani umewezaje kuutoa uchawi? Ina maana na wewe ni mchawi, si ndio?
Jibu ni kwamba siwezi kusema kama mimi ni mchawi au sio mchawi, kwa sababu sijawahi kutumia vibaya.
Hujawahi kutumia kwa ubaya. Labda nikuulize swali moja mzee, kama wewe ungelikuwa ni mimi au kama mimi ningekuwa kijana wako wa kumzaa, ungekubali niendelee na ndoa ya binti kutoka kwenye familia ya wachawi?
Unamaanisha nini? Yaani wewe umeniita hapa kuja kunidhihaki au?
Sasa mimi nilijua unaniita labda kuja kunishukuru kwa kile nilichokifanya, kwa sababu ulikuwa kwenye majanga makubwa, umetekwa ufahamu, umetekwa akili, lakini nakuja unaanza kuniambia vitu ambavyo sikuvitarajia hata kidogo. Wewe ndio wa kuniweka mimi kitimoto? Unanidhihaki?
Mimi sijakudhihaki mzee. Na hakuna sehemu yoyote ambayo nimekudhihaki. Siku zote hoja hujibiwa kwa hoja. Nimekuuliza maswali umeshindwa kuyajibu.
Maswali gani kipuuzi hayo? Huo ni upuuzi umeuliza. Kosa langu nini mimi? Kosa kukurudisha kwenye hali ya kawaida. Akili yako imerudi, umekuwa na maarifa sasa. Sasa umerudishiwa akili zako, unaanza kuongea mataputapu. Sikia kijana, kama unaona nilichokifanya ni kibaya, naweza kufanya zaidi hapo. Na maanisha anza kukurudishia mauchawi yako yote uliokuwa umewekewa. Uwezo unao mkubwa sana.
Nirudishie.